Hiyo.
Hatari sana.
Tuangalie hapa juu ya harambee ya Chama cha Mapinduzi ambayo inafanyika leo. Dina imeandaliwa na mheshimiwa mwenyewe mwenyekiti na mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Na itaongozwa
Gazeti la Uelekeo, leo yetu kesho, leo yetu ndio kesho yetu, linasema nchi kusimama leo, harambee ya CCM, Rais Samia kuongoza zoezi. Hilo gazeti hilo limeweka hilo. Gazeti jingine ni Majira. Majira linasema Samia mgeni rasmi harambee ya CCM leo ni da. Si ndio? Manake yuko da. CCM kusaka shilingi 100 bilioni, atanua misuli kupigania Ikulu. Rais Samia kuongoza harambee. Dr. Nchimbi awaita makada kuchangia, atoa angalizo fedha zenye masharti chafu, vyama vingine vyatia neno. ACT Wazalendo nao wasuka mkakati. Haya. CCM seek to raise Tanzania shillings 100 billions for general election. Story on page number 2 of the Citizen today. Make sure you get your copy. Now, CCM seeks to raise Tanzania shillings 100 billion for general election. Uncle PK, CCM ina mpango wa kuchangisha bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
ya
Tuweze kupambana pale na Mpina, tupambane pale na Salum Mwalimu, tupambane na Doyo, wote tuwakalishe na gharama hii tuweze kupata kampeni, tuweze kufanya kampeni za kueleweka, tupate bilioni 100.
pambane pale na Doyo. Pambane. Ya.
Uncle PK.
Huu umekuwa ni utamaduni wa vyama inapofikia kipindi kama hichi kutembeza harambee ya mabakuli kwa wanachama wao. Sasa unaangalia Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndio chama tawala kinahitaji bilioni 100 kwa ajili ya kuendeshea kampeni nchi nzima. Lakini moja ya kitu ambacho inajivunia Chama cha Mapinduzi CCM ni mtaji wa wanachama. Chama cha Mapinduzi kina wanachama milioni 13 ambao hawa tuseme hata wakichanga bukubuku wanaweza kaipata hela. Milioni 13 wanachama nchi nzima. Huu ni mtaji mkubwa sana kwa chama cha siasa. Kwa utaona namna gani ambavyo hii harambee na baki kuna wadau wale washirika mbalimbali ambao wamealikwa leo. Kwa hiyo unaweza ukasikia pale akasimama tu mmoja, mimi natoa milioni 200, mimi natoa 100. Kuna wale ambao wanatoa hawataki watajwe. Sijui umeelewa? Kuna wale ambao wanaweza wakatoa hawataki kutajwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni harambee ambayo ikiwa na mantiki pana ya kuwezesha mgombea, manake ni kwa ugombea urais, tunaamini kwamba ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na mwenza wake kuweza kwa uchaguzi mkuu, yes.
Na wenyewe wanasema tuko uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo kuwawezesha kufika kila eneo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na kutangaza sera za chama. Kwa hiyo mimi nafikiri ni
Wengine mwezi pekee wanaweza kuhitaji chopa.
ukataji chopa. Kuna sehemu nyingine magari hayaingii, kuna sehemu nyingine.
Ukienda Zanzibar unaweza kununua meli. Unanunua meli kutaka kwenda kule nani visiwa vya Ukerewe.
Oh. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la msingi kwamba
Si meli ya chama hiyo.
wanachama wote na wadau wote wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania ambao wanawiwa
Sawa, utachangia shilingi ngapi kwenye hii bilioni 100 ambayo inatakiwa na Chama cha Mapinduzi ile?
atakachomjalia Mwenyezi Mungu.
Utakachojaliwa. Ndaki William, hizi hela tutanunua na meli ya kufika visiwa vya Ukerewe.
Naam.
Itakuwa ni ya chama au?
Si meli ya chama.
Sasa Ali Mohamed, yes.
Bilioni 100 hiyo change nyingi. Ndio Ndaki.
Ali Mohamed iko hivi, tumekuwa tukizoea kwamba vyama vingi vya siasa hasa upinzani wamekuwa wana huu utaratibu, lakini kwa muda mrefu kidogo hatukuwahi kushuhudia CCM.
Kuelewa Ndaki hapa. Uliposema wapinzani wana hiyo taratibu ya kuchangia wenyewe tone tone kidogo kidogo au?
Yes, ndio yes, kwamba ndio hivyo tuchangiane, ndio maana yake, si ndio?
Si ndio kidogo kidogo, yani ni kama tone tone mfano. Wewe mtu wako unasafiri sana.
Lakini imekuwa ni nadra sana kuona Chama cha Mapinduzi kikifanya hivi, na hiyo ndio ilizua maswali mengi sana, hasa kwa sisi wachambuzi wa kisiasa. Wakati hawa wanachangia hii fedha, wananchi wanawachangia, CCM wanatoa wapi hela? Anatoa wapi pesa? Si unanielewa? Sasa ni kama CCM imejibu swali kwamba wao sio mafisadi na kwamba fedha wakati mwingine wanazihitaji kwa wananchi. Ikumbukwe CCM ni moja kati ya vyama ambavyo vina miradi mingi nchi hii. Tutakubaliana, CCM ina miradi mingi na kumbi nyingi na miradi mingine mingi ambayo imekuwa yes, viwanja vya mpira hilo sasa umesema wewe.
Viwanja vya mpira vyote vya kwao. Ukiacha cha Chamazi.
Lakini pia sawa, nakubali.
Sisi CCM Dodoma.
Lakini pia ukiachilia viwanja vya mpira ni huo mtaji wa wanachama. CCM kwa mujibu wa katiba yao, mwanachama hai analipa ada, si ndio? Kwa wanakusanya ada na vingine vingi.
Ndio.
Sasa hii ina maana gani na itaongeza nini Kwanza hii inamaanisha jambo kubwa moja kwamba CCM ni ya wana CCM wote. Sawa bwana, kuweka dirisha wazi kwamba jamani, hata wewe mwenye 500 tuchangie huku, tunahitaji fedha. Maana hata yule mdogo naye anaone ana mchango.
Asante. Aya, shilingi ngapi unachangia ndaki ukichangia Chama cha Mapinduzi?
Majaliwa inshallah atakayojaliwa.
Utakayojaliwa.
Naam. Kwa hiyo iko hivyo.
Maana sio maneno tupu. Sio hatutaki maruperupe, tunataka hela.
Sawa.
100 billion.
Inahitajika.
Yeah, kipi kikukwamishacho?